Hawangefika mazishi Bwana Spika. Bwana Spika. Alafu Bwana Spika, nikiongezea na namalizia. Watu wetu
So unamaanisha Wakisii mlileta magari?
sisi tuliwapea magari Bwana Spika. Sababu Bwana Spika, tungeongeza chakula kusema ukweli. Sikiza.
Order, order, order.
Spika, tungeongeza chakula ingeenda kuwa mingi. Na mimi nilishangaa Bwana Spika. Kuna kitu haikunifurahisha. Kuna huyu jamaa anaitwa Lusaka, ni gavana wa wapi Bwana Spika? Unatoaje ng'ombe ambaye imekonda Bwana Spika? Na ni ng'ombe Bwana Spika. Ng'ombe ambazo zimekonda unaletaje kwa mazishi ya baba Bwana Spika? Mimi niliona huyu jamaa anaitwa Eugene Wamalwa. Huyu ni mwanaume mali ya wanaume. Ng'ombe zake zilikuwa zimenona kama mimi Bwana Spika. Zimenona kweli kweli Bwana Spika. So, alafu Bwana Spika, watu walipokuwa wanaenda kwa baba, watu walikuwa wanafika Kisii Bwana Spika, tunasimamisha hao Bwana Spika. Tunapea hao ndizi yenye mifa na miwa. Halafu unasema hatukupea hao chakula Bwana Spika. So mimi nashukuru Baba Raila Amolo Odinga, mahali umeenda tusalimie ndugu yetu Nyachae. Utusalimie wale wa Kisii ambao walitangulia, na sisi baba tunakupenda kama as a Kisii nation. Thank you very much. Hayo wa Kisii wako Nairobi Bwana Spika. Mimi nataka nimvulie baba ambaye amelala kofia Bwana Spika, kwa sababu kama si huyu baba Bwana Spika, Kisii hatungekuwa na viongozi Bwana Spika. Kama si baba Bwana Spika, bro,
Bwana, simwache aongee bwana.
Bwana Spika, kama si huyu baba amelala, hatungekuwa na mzee ambaye anaitwa Nyachae aliyekufa Bwana Spika. Kama si huyu baba Bwana Spika, hatungekuwa na Simba Arati Bwana Spika. Kama si huyu baba Bwana Spika, hatungekuwa na huyu Matiang'i ambaye anaenda kuwa president ya Kenya Bwana Spika. Bwana Spika. So mimi Bwana Spika, kwa niaba ya Wakisii, mimi naambia ndugu yetu Raila Amolo Odinga, Mungu aweke roho yako mahali pema, sababu mahali umeacha Kisii as a nation, sisi tuko safe, tuko na viongozi ambaye Bwana Spika tunaweza ona. Kama si huyu baba Bwana Spika, unajua kitambo ilikuwa Mkikuyu akitoka rais ni Mkalenjin. Saa hii tunajivunia baba Mkisii anaenda kuwa president 2027 Bwana Spika. Bwana Spika. Sasa Bwana Spika, sisi mahali baba ametuacha Bwana Spika, as Kisiis we cannot regret Bwana Spika. Ndio mimi namwambia baba Raila Amolo Odinga, mahali ukienda, mahali umeenda, tusalimie ndugu yetu aliyetangulia hayati nani Nyachae, umwambie Kisii iko sawa na Kisii inaenda kuproduce president through Raila Amolo Odinga Bwana Spika. Wewe cheka cheka hapa na 2027 tunaenda kupata ikiti Bwana Spika. So mimi naambia baba, demokrasia ambayo ulituletea Kenya ndio kama Kisii tunafurahia Bwana Spika. Saa hii naongea kwa sajili sababu ya Right Honorable Raila Amolo Odinga. So mimi naambia Mwenyezi Mungu mahali yako, huyu mtu ambaye amekuja kwako ni mtu wa muhimu sana Kenya. Sana sana sisi kama Wakisii Bwana Spika. Nimeona jamaa yetu hapa anasema eti hatukuwapea Bwana Spika chakula. Mimi nataka niwajibu hivi. Mulipanda gari ya nani kwenda kwa baba? Mulitumia gari ya nani kwenda mazishi ya baba Bwana Spika? Mimi nataka niambie ndugu zetu wa Enacoach. Nataka niambie ndugu zetu wa Guardian. Asanteni sana kwa kupeana magari ikaenda kuzika baba. Kama sio nyinyi, watu wangekwama hii Nairobi hawangefika mazishi Bwana Spika. Bwana Spika. Alafu Bwana Spika, nikiongezea na namalizia. Watu wetu
So unamaanisha Wakisii mlileta magari?
sisi tuliwapea magari Bwana Spika. Sababu Bwana Spika, tungeongeza chakula kusema ukweli. Sikiza.
Order, order, order.
Spika, tungeongeza chakula ingeenda kuwa mingi. Na mimi nilishangaa Bwana Spika, kuna kitu haikunifurahisha. Kuna huyu jamaa anaitwa Lusaka, ni gavana wa wapi Bwana Spika?
Unatoaje ng'ombe ambaye imekonda bwana Spika? Na ni ng'ombe bwana Spika. Ng'ombe ambazo zimekonda unaletaje kwa mazishi ya baba bwana Spika? Mimi niliona huyu jamaa anaitwa Eugene Wamalwa. Huyu ni mwanaume mali ya wanaume. Ng'ombe zake zilikuwa zimenona kama mimi bwana Spika. Zimenona kweli kweli bwana Spika. So, alafu bwana Spika, watu walipokuwa wanaenda kwa baba, watu walikuwa wanafika Kisii bwana Spika, tunasimamisha hao bwana Spika. Tunapea hao ndizi yenye mifa na miwa. Halafu unasema hatukupea hao chakula bwana Spika. So mimi nashukuru Baba Raila Amolo Odinga, mahali umeenda, tusalimie ndugu yetu Nyachae. Utusalimie wale wa Kisii ambao walitangulia, na sisi baba tunakupenda kama as a Kisii nation. Thank you very much.
Oya, oya, hii jambo imeleta itilafu, imeleta itilafu kila sehemu za area, kila sehemu za area, mpaka usiku wa manane, hana hata stress free. Lakini leo hii
Kweli bwana.
okay, Mr. Speaker, shukuru kwa kunipatia, lazima nishukuru. Tukirudi kwa media, tumekuwa tukiongea jambo mingi sana kuhusu, lakini wengine wana dismantle. Sahii wale wanataka kudismantle, mkiunganishwa wana dismantle, mkiunganishwa ule na ule wana dismantle. Okay. Na Moon kwa Baba Raila Amolo Odinga, manake yeye ndio alikuwa ametuunganisha. Ile enzi ilikuwa ni Azimio la Umoja, lakini tukiwa hapa kwa ground hatuunganishwi. Hilo hiyo tuwachane nayo juu hiyo mambo tutatua baadaye kwa ground huko. Hiyo mambo, hiyo jambo tutaiweka baadaye huko. Maanaye mimi na wale na wamama mnaweza jiunga watu wawili mdismantle, lakini wamama wengine hata wamama ndio kusema ukienda kule chini media sio kusema, media sio kusema, media ni ground yote. Baba ali wewe wacha kunikwambia. Baba alituunganisha enzi za kale. Bado.
Awe time bwana.